Residents of Kirinyaga County are calling on the government to open up the sale of its 15% stake in Safaricom to the public, allowing Kenyans to participate and own a share of the telecommunications giant. While presenting their views to the Committee on Public Debt and Privatisation, the residents questioned the rationale behind selling the shares to a foreign entity at a negotiated price of 34 shillings, arguing that a competitive bidding process could earn the government more revenue.
Sisi wote we are well kwa lugha yote mbili.
The page imeexplain vizuri the shares will be. Anasema kuna zile maswali zingine kama pesa imekuwa.
Privatization Committee are coming and now.
Safaricom will fully consolidate into Vodacom Group financial statement. It will boost Vodacom. It will not boost, it will no longer boost our country.
We are giving out now our names, our entire details to a foreign company. So what will happen? Now the question is, what safeguards have been put in place to protect citizen data sovereignty and telecom infrastructure security post divestiture?
Kwa nini mwananchi wa Kenya au kampuni za Kenya zimenyimwa nafasi ya nchi yao, baadaye unakuta imepeanwa kwa watu, kwa kampuni za ng'ambo? Pia kuna jambo lingine, Kenya iko na kampuni mingi sana ambao wamenunua shares. Hii moja tu ya Safaricom ndio tumejua, tunaongeleza kuhusu. Itakuwa kwa kila bajeti lazima tuwe tunauza shares. Kwa kila bajeti tunauza shares. Hiyo ni kuendelea kwa taifa au ni kurudi chini?